Hii ni Wasafi TV na mimi ni Alawi Kaboyo kuletea ripoti ya kutoka hapa katika viwanja vya Kaitaba, mji wa Bukoba, mkoa wa Kagera. Leo ni kwamba nyuma yangu kama unavyotazama inaendelea mechi ambayo inapigwa sasa hivi baina ya vijana wa UVCCM Manispaa ya Bukoba lakini pia na watumishi wa Manispaa ya Bukoba. Lengo la mechi ya leo ni kuweka mahusiano bayana kati ya vijana, umoja wa vijana wa wilaya ya Bukoba, lakini na watumishi wa halmashauri na watumishi wa Manispaa ya Bukoba. Tunakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa vijana wa Bukoba mjini atueleze lengo la kuwepo kwa mechi hii, lakini wanatarajia nini baada ya mchezo huu wa sasa hivi. Jimmy ndiye mwenyekiti wa vijana. Kaka, habari za wakati huu?
Salama kabisa kiongozi wangu, habari zako?
Tuko vizuri?
Tuko sawa sawa.
Leo vijana wa UVCCM Bukoba mjini mmeweka mchezo. Tueleze kwa ambaye anayekutazama sasa hivi, lengo la mchezo huu ni nini, lakini matarajio yenu ni nini baada ya mchezo huu, kuachiana mbali na matokeo, kitu ambacho mmekilenga nyinyi kama vijana kutokana na mchezo huu ni kitu gani?
Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa James Michael Nyamanza, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini.
Angalia kule wanaokutazama.
Tunayo malengo mengi sana kuandaa mchezo huu, ila nia ya kwanza kabisa kubwa ni kuweza kutengeneza mahusiano baina ya Chama cha Mapinduzi na watumishi wa manispaa ya Bukoba mjini. Hilo ndio lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuwakumbusha wadau, wapenzi wa michezo, watu wote, taasisi binafsi kwamba sasa vijana wako na uwezo, vijana wanafanya mazoezi na vijana wako na vipaji. Sasa kupitia mchezo huu tunawakumbusha tu kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuja kuwekeza kwenye michezo, vijana wakaweze kuonyesha vipaji vyao, lakini pia vijana kuweza kuamua, kwa sababu michezo au kipaji ni ajira. Kwa hiyo pamoja na kucheza na kupata burudani, pia vijana wanakwenda kujijenga na kupata ajira kupitia mchezo wa mguu.
Tumekuwa tukishuhudia michezo mbalimbali, hasa miaka ya nyuma ilikuwepo Kagasheki Cup, ikaja Kamara naye akaweka ligi. Baada ya Kamara hatujaona mchezo ambao umekuwa ukijumuisha wana michezo hasa wananchi na vijana kutoka kwenye kata 14 za Manispaa ya Bukoba. Kama mwenyekiti wa vijana ambao umeingia sasa hivi, malengo ni yapi kuhusiana na swala lazima la michezo?
Sisi kwa upande wetu wa Chama cha Mapinduzi ni kama hivi. Viongozi, kitu cha kwanza kabisa ni kuonyesha njia. Tunaanza kwa kuonyesha mfano. Tumeanzisha mchezo huu wa kirafiki kati ya timu ya Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi baina ya manispaa. Lakini baada hapa tutegemee kuishia hapa. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo wa mwaka, tunategemea na utakuwa ni mchezo wetu wa kwanza. Tunao michezo kadhaa. Tunao timu ya TANESCO, timu ya taasisi ya TANESCO, tunao timu ya taasisi ya BUWASA, tunao timu ya taasisi ya TRA. Yote hii ni katika kukuza mahusiano. Lakini nje na hapo tunakusudia kuanzisha mashindano ya kwetu sisi wenyewe Umoja wa Vijana ambayo yatahusisha kata mbalimbali, kata zote 14. Lakini mbali na hilo ni kwenda kuwa alert viongozi wetu. Tunayo viongozi wa chama, viongozi wa serikali, viongozi ambao wanawakilisha wananchi. Mbunge wetu wa jimbo la Bukoba mjini amekuwa akisema mara kadhaa. Tunaamini sasa ni wakati mzuri na hii ni alert kwake sasa kwamba vijana wako tayari, wanasubiri kile alichoahidi, na tunaamini muda wote kutoka hivi sasa mashindano yake yanakwenda kuanza, kama sisi ambavyo tumeweza kumuonyesha njia na kumwalert. Tunamkumbusha mheshimiwa.
Huyo ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Manispaa ya Bukoba Jimmy, kama alivyojieleza, amejitanabaisha yeye mwenyewe ni kwa nini wameweka mashindano haya. Nimemalizana naye, nataka kumtafuta mmoja ya watu ambao wanaotoka kwenye timu ya Manispaa, tuzungumze naye kuhusiana na mchezo huu. Na mbele yangu ni diwani wa kata ya Rwamishenye, mmoja wa watumishi kutoka Manispaa ya Bukoba. Tunakwenda kuzungumza naye atueleze mchezo wa leo yeye anautazama vipi. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama salama, karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Swedi Juma Kagasheki, diwani wa kata Rwamishenye.
Tuangalie hivi sasa.
Kwa kweli aliyeleta wazo la mechi ya leo kuungana na vijana wa UVCCM pamoja na watumishi wa manispaa ameleta wazo zuri sana. Hapa ni kuleta burudani na kuonyesha ni jinsi gani mshikamano kati ya vijana na watu wazima, watumishi wa manispaa, kuweka hali sawa na kuonyesha kwamba vijana wanao matumaini na watumishi wanao matumaini ya kuonesha kwamba wanao uwezo wa kuweza kucheza mpira ndani ya uwanja wa Kaitaba.
Angalia hivi kwenye kamera. Ukiachilia mbali mchezo wenu na vijana hawa, lengo lile la kutengeneza mahusiano kati ya watumishi ambao ni nyie wa manispaa lakini pia na vijana hawa, wewe kama diwani umekuwa na miaka takriban mitatu kwa kipindi hiki cha sasa hivi kwenye udiwani wako, unalizungumziaje?
Kwa kweli mimi namna kulizungumzia ni wazo zuri sana na nimefarijika sana kwa sababu hata sisi watumishi, mimi ni mtumishi kwa sababu ni diwani ndani ya manispaa, kwa hiyo moja kwa moja ni kama mtumishi, na kwa kweli mlipokea vizuri na haijawahi kutokea kuona hali ya namna hii.
Nipo na katibu wa hamasa wa wilaya ya Bukoba mjini, anajulikana kama Mjomba Hassan.
Na yeye pia yupo katika uwanja huu na tunataka tuongee naye kuhusu mchezo huu, lakini pia madhumuni na malengo ya mchezo huu wao kama vijana wa CCM wanayazungumzaje. Habari za mchana.
Asa salama, tuko salama, tunamshukuru Mungu. Habari ya majukumu.
Ni kwema. Anayekutazama sasa angependa kujua tunazungumza na nani, lakini pia utueleze sasa kwa nafasi yako uwepo wa mchezo huu unaozungumziaje?
Kwanza uwepo wa mchezo huu, tunafanya mchezo huu kama mchezo wa kirafiki dhidi ya UVCCM Bukoba Manispaa pamoja na halmashauri ya Bukoba mjini, watumishi walio chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba mjini. Lakini pia mchezo huu ni si kwa njia ya yoyote tu ya kwamba labda kuna ligi yoyote inaendelea au nini, ni mchezo wa kirafiki ambao unawafanya watumishi wa halmashauri kuwa karibu na watu wa UVCCM au wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Na mchezo huu ni mchezo wa kuhamasisha umoja wa vijana na pia waliokuwa nje ya umoja wa vijana kusogea karibu na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu vijana wengi walio ndani ya umoja wa vijana na nje ya umoja wa vijana wanauona umoja wa vijana hawaujui kwa mapana. Zaidi ni kwamba tunahitaji vijana wawe pamoja, lakini tuna mchezo huu unatufanya tuwe pamoja na kuwaweka vijana kwa pamoja zaidi.